Eneo la Eastleigh jijini Nairobi. Sasa wameitaka Tume Huru ya Utengano na Utangamano ya NCIC hapa nchini kumchukulia hatua aliyekuwa naibu rais Rigathi Gachagua kupitia kauli yake aliyozungumza katika kanisa takatifu kaunti ya Kiambu kuhusiana na uwiano wa lile jengo la BBS, kama anavyotuarifu Grace Mireja.
Wamiliki wa BBS Mall katika eneo la Eastleigh jijini Nairobi wamewasilisha malalamishi rasmi kwa Tume ya Kitaifa ya Uwiano na Utangamano NCIC, wakitaka hatua zichukuliwe dhidi ya aliyekuwa naibu wa rais Rigathi Gachagua kufuatia matamshi aliyoyatoa hadharani ambayo wanasema yalidhalilisha na kuathiri hadhi ya biashara yao.
We condemn in the strongest terms the reckless and unacceptable statements by former Deputy President Rigathi Gachagua, which has taken Somaliphobia into a new alarming level.
Hatua hiyo inafuatia kauli alizozitoa Jumapili wakati wa ibada ya kanisa huko Githunguri, kaunti ya Kiambu, ambapo wamiliki wa jumba hilo la kibiashara wanasema matamshi hayo yalihusisha BBS Mall kwa njia isiyo na haki kwa sakata za ulaghai zilizoripotiwa katika jimbo la Minnesota nchini Marekani, madai ambayo wamesema hayana misingi yoyote.
The Somali community is operating legal businesses in this country. Hardworking entrepreneurs who are setting up in creative ways all kinds of enterprises, obeying the law, paying their tax.
Wamiliki hao wamesema kauli hizo zimesababisha taharuki miongoni mwa wafanyabiashara na wateja, kuathiri shughuli za kila siku za biashara na kuhatarisha uhusiano mwema uliokuwepo kati ya wafanyabiashara na jamii pana katika eneo la Eastleigh.
It predates the Minneapolis fraud cases, a highly politicized, weaponized situation which involves many other members of other nationalities, colors, and communities, but has become a cause célèbre to frame and scapegoat the Somali community in the US and beyond.
Kwa upande wake, Rigathi Gachagua amesema hana shida yoyote na jamii ya Kisomali, akisisitiza kuwa matamshi yake hayakulenga jamii yoyote au biashara yoyote moja kwa moja. Ameeleza kuwa kauli zake zililenga kuzungumzia masuala ya uwajibikaji na uhalifu kwa jumla, akitoa wito kwa umma kutafsiri matamshi yake kwa muktadha uliokusudiwa na si kwa namna ya kuleta mgawanyiko.
Nimeona wajumbe wamekutana kusema ati mimi nimeingilia hiyo mall. Mimi sikutaja jina yake, sikuwa naijua, wenyewe ndio wanataja. Sikujua mwenyewe, wenyewe ndio wanataja. Sikujua ametoka jamii gani, wenyewe ndio wanataja. The guilty are afraid. Sisi hatuna shida na jamii ya Wasomali. Mtu mmoja akiiba, the community of Somali is innocent. You leaders from the Somali community, don't profile your community. Mnaingiza community kwa shida ya mtu mmoja kwa nini?
Nikiripotia runinga Elewa, jina langu ni Grace Mireja.